Before each and everything, kwanza tumpongeza Kelvin kwa hatua nzuri ambayo ameifikia ya kuweza kumruhusu mama yake mkubwa kukaa hapo nyumbani na kumpatia thamani ya kuwa mlezi mzuri wa maisha yake. Na mdomo wa mama yake mzazi na Kelvin umepigwa mfia.
Mama, hauendi kokote.
Lakini Kevin,
Usiongee chochote mama.
Lakini ngoja kwanza, kuna kitu sikielewi, sijajua nyie wenzangu mmekielewa vipi. Mama yake mkubwa na Kelvin anasema anatamani apate ushahidi wa tukio ambalo mama yake na Kelvin alifanya la kumpatia sumu mke wake na Kelvin na kuweza kumuua yeye na mtoto. Sasa hebu ngoja kwanza, angalia hiki hapa.
Siku nikipata ushahidi wa kuhusika na kifo cha Sensi, hutoamini.
Then tukirudi back, huyu mama yake mkubwa alisikika akisema anao ushahidi ambao unamuonesha mama yake na Kelvin kwa namna aliweza kumuoa mke na mtoto, si ndio jamani?
Sitaki kujua nimejuaje, ila nina hadi ushahidi,
Sasa lengo la kuzungumza hivi siku ya leo ina tafsiri gani? Anyway, huenda kile ambacho mimi nimethink baada ya hapo ni sahihi, but before nijifunze kitu kwako, hivi ugomvi wa mke na mume ndani kabla haujapata solution ama haujapata suluhu, ni haki kumpigia mzazi simu kuweza kulalamika na kumwambia kuhusu ambayo yapo ndani kabla hayajaweza kumaliziwa na mke na mume ama hayajaweza kumalizwa na mke na mume? Hii nimerifaa kipindi Mary alikuwa analia na akampigia simu bibi yake kuonesha ni kwamba kuna mazito ambayo anayapitia, japokuwa hajamwambia, lakini natamani kujua mme na mke wakikaa kabla hawajamaliza mambo wanapaswa kuwaambia wazazi ama wamalize mambo yakiwashinda ndipo wawaambie wazazi? Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye uchambuzi mahususi kabisa ambapo tutaichambua episode ya leo kuweza kufocus next episode. Take a break. Tukianza na concept ya mama yake na Kelvin alipokuwa akizungumza na mdogo wake na Kelvin, wamepanga plani za kuweza kuanza kumuua Mary ndipo afuate Kelvin.
Before kumalizana na Kevin, nafikiri tuanze naye alafu Kevin aje kwa mwisho.
Sasa Kelvin amesharuhusu mama yake mkubwa awepo hapo nyumbani, na plani za mama yake na Kelvin zilipangwa na mdogo wake na Kelvin kwa maana ya kwamba wafanye mauaji ya Mary kipindi mama mkubwa ameshaondoka. Sasa mama mkubwa yupo na haondoki. Je, wanaweza kufanya hiyo mipango ya mauaji ingawa kuna kizuizi, ama wataanza kukiondoa kizuizi ndipo wamrejee Mary?
Tamani tumalizane kabisa na mama mkubwa.
Kwa hiyo unashauri nini?
Before kumalizana na Kevin, nafikiri tuanze naye alafu Kevin aje kwa mwisho.
Wakati huo Amina na Jordan ni dhahiri kabisa kwamba kwa yale maumivu ambayo mama yake na Jay alikuwa anayaugua baada ya kuambiwa na Maya kwamba msamehe mwanao hali chakula, kwa namna ambavyo alikuwa anaumia, ni dhahiri kwamba yupo tayari kumpokea mkwe. Kama Jay ameweza kumahidi Amina kwamba kila kitu kitakuwa smart, nina imani kwamba hofu na mashaka kwa sasa yanaweza kupungua. Lakini what next baada ya kuonekana mama yake na Jay pamoja na Jay wamemkubali huyu mwanamke na wapo tayari kuishi naye? Hebu tusikilize kwanza hii hoja.
Hauendi popote, una mtoto wangu.
Usijali kuhusu hilo. Nikijifungua nitakuletea mtoto wako.
Nadhani kwenye maneno ya Amina yanaweza kuwa na usawa, anaweza kuja kuondoka siku moja kwa sababu yule mama hakuonesha ni kwa namna gani anahuzunika pande mbili. Yaani mama Jay alihuzunika kwa sababu mwanae hakupata msosi, si ndio? Lakini hatukujua kama yupo tayari kuishi na Amina kama mkwe wake au bado malengo yake ni kuishi na Mary.
Jordan, wewe ndo sababu Mary kuolewa na mwanaume mwingine.
Tukija kuichambua vizuri concept ya mama mkubwa na ushahidi ambao alisema hapo awali anao kuhusu kitendo ambacho mama yake na Kelvin aliweza kukifanya kuweza kumuua mke wa Kelvin pamoja na mtoto kwa kumpatia sumu. Ukisikiliza vizuri hapa anasema ushahidi anao au alikuwa nao, si ndio?
ila Nina hadi ushahidi.
Alafu ukija kwenye hii concept anasema natamani kupata ushahidi. Sasa najiuliza mwanzo kwa nini alisema vile. Binafsi nikawaza kwamba inawezekana alizungumza vile ili kumteka mama yake na Kelvin asiweze kumdhuru. Na nafikiri ameshaharibu, yani mama yake mkubwa na Kelvin kusema kwamba anatamani apate ushahidi, ameshajiharibia. Ni bora angebaki kumwambia mama yake na Kelvin kwamba ushahidi anao ili abaki kwenye ulinzi, lakini kwa sababu ameshaharibu kusema ushahidi hana, mama yake na Kelvin anaweza kumfanya jambo lolote huyu mwanamke na akapoteza maisha. Uongo jamani?
Maya, siku nikipata ushahidi wa kuhusika na kifo cha Sensi, hutoamini.
Tukija upande wa bibi yake na Mary, of course alikuwa na mashaka juu ya mwanae na moyo ulikuwa unamuuma, lakini kila kitu kimekaa smart, isipokuwa nimetamani ama nimefurahi kuona mama mkubwa akamwambia Mary kuwa makini sana na mume wako na umtunze, kwa sababu mama yake ndiye chachu kwenye hii familia. So hata kama kuna kitu Mary atakuwa anakiona kinafanyika tofauti hapa ndani, atakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kukihandle. Hebu sikiliza hapa mama mkubwa alipokuwa akimshauri na kumsihi sana mkwe wake mzuri Mary.
Mlinde sana mumeo. Mamake sio mtu mzuri.
Sasa tumeacha concept ya Bibi Mary ni kwamba kama atakuja kumtembelea mwanae lazima watazungumza ABC, na sina hakika kama anaweza akamficha kwa yale ambayo yametokea. Kwa hiyo hatari ni kwamba yawezekana bibi akaondoka na baadhi ya mambo na kumpelekea baba yake na Mary, hafu kukasuka ugomvi ambao hauna maana, kwa sababu haya familia ya huku hayapaswi kwenda kwenye familia nyingine. Inabidi Mary abaki kuwa na kaba. But nikafurahi sana kuona Kelvin ameshusha moyo wake na kumrejesha mama hapo nyumbani, kwa maana mamake mkubwa aliyemlea kuanzia mdogo mpaka anapata kazi, amesoma vizuri.
Wewe ni mama yangu, umenizaa sawa, lakini mama mkubwa ameishi na mimi toka nikiwa mtoto. Amenilea, amenisomesha.
Na nikapenda pia kwa namna ambavyo Mary alikuwa na msimamo kama mama mkubwa ataondoka na yeye anaondoka. Hii ndiyo maana nzuri ya upendo wa mkwe kwa mama mkwe, au sio bana? Yes.
Lakini kama utaondoka mama, na mimi nipo nyuma yako.
In fact, movie inaelekea patamu sana, lakini bado uchachu haujaweza kuchachuka huu upande wa Jay pamoja na Amina. Kuna vitu ni kama vina miss, natamani tuone vitu ambavyo vinachachuka chachuka kidogo, kwa sababu tunasubiri next episode ili iweze kuzungumza zaidi, lakini kwa hii ambayo imetoka, uchambuzi wangu kwa leo unaishia hapa. Sina mengi ya kuweza kuzungumza. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will read and respond it if possible. Ciao.